Usiku umefika, kijiji kimenyamaza, lakini nguvu za kichawi zimeamka. Jokx Master amerudi kutoka mjini, moyo wake safi ya siri za gizani. Njiani aliona nyoka wakipita pole pole, ilikuwa ishara ya dunia.
Mwanangu, umejua kama umekosea sana.
Mama, nimekosea nini?
Sasa umetaka sisi wote tuwe kwenye chama cha kichawi?
Mama, haya ndo nini? Mimi sikuelewi. Unataka nini?
Mbona umetaka kushirikisha kaka yako kwenye chama chetu cha kichawi? Shumwacha afanye maisha yake. Lakini mwanangu, yale unayotenda mimi sifurahi nayo. Yaani mimi sifurahi kabisa.
Mama, haya ndo nini sasa? Umesabu huyo unaongea naye? Mimi ni mkuu wako. Umesahau yale uliyotenda. Wewe si ndiye uliyetuingiza kwenye chama la kichawi. Kwa sasa mimi ni mkuu wako, kwa hiyo nachukia. Sasa sikiliza mama, yaani usisubutu tena kunihusia mambo kama yale, na ukiendelee mimi nitakuteketeza kama mkuu wa uchawi.
Ah, najutia kabisa. Kwa nini nilimshirikisha mwanangu kwenye uchawi wetu? Najutia kabisa. Hata sijui kinini kilinidanganya.
Usiku umefika, kijiji kimenyamaza, lakini nguvu za kichawi zimeamka. Jokx Master amerudi kutoka mjini, moyo wake safi, hayo siri za gizani. Njiani
Dada, dada.
Mimi.
Wewe dada swali. Dada. Mambo?
Poa.
Baridi.
Baridi tu kaka.
Dada yangu. Kuna mambo moya nataka tu nikuelezee. Dada. Hivi nakuona hapa. Kusikia huruma sana dada yangu. Dada. Sikuone kama mtu. Nakuona kama mvumvu tu.
Mimi mvumvu?
Kama mtu wa siku wa mifupa tu dada yangu.
Je tena kaka?
Ujitahidi uombe sana. Ila utaona baadaye.
We kaka, we kaka we. Mbona umenda?
Usiku umefika, kijiji kimenyamaza, lakini nguvu za kichawi zimeamka. Jokx Master amerudi kutoka mjini, moyo wake safi ya siri za gizani. Njiani aliona nyoka wakipita pole pole, ilikuwa ishara ya dunia ya mapepo. Alifika nyumbani kumwona mama yake, lakini macho yake yalikuwa ajabu sana. Ndani ya kivuli kulikuwa na siri, nguvu za kichawi zimejaa katika damu. Nguvu za kichawi zinaita usiku, roho za gizani zinacheza.
Shikamoo jamani. Sasa umecheka cheka nini hao?
Eti nashangaa wewe umeonaje kama tunakucheka wewe? Nacheka tu na mwanangu hapa.
Una nini wewe? Sisi tunachekea wenyewe.
Ndio hivyo. Mimi ni mchungaji Scofield. Nilikuja hapa kijijini ili niwapatie habari njema. Na hivi nimemikuta hapa, inabidi nimeambie habari njema. Na wewe binti, Hebu njoo nikuonesha habari njema.
Usiku umefika.
Binti, yani wewe ni mrembo sana. Mungu amenituma kwako ili nikutabirie. Na hivi nimekuona wewe umefaa kuwa hata mke wangu. Kwa sasa umeonaje?
Mchungaji, ndio hivyo. Kwa maana umenipenda, utanyoa.
Mrembo, haya siyo shida. Mungu ameshasema kila kitu.
Mchungaji, hata mimi nimekupenda.
Aha, umenipenda? Yaani unibusu. Asante sana. Basi.
Usiku umefika, kijiji kimenyamaza, lakini nguvu za kichawi zimeamka. Jokx Masta amerudi kutoka mjini, moyo wake safi ya siri za gizani. Njiani aliona nyoka wakipita pole. Usiku umefika, kijiji kimenyamaza, lakini nguvu za kichawi zimeamka. Jokx Masta amerudi kutoka mjini, moyo wake safi, hayo siri za gizani. Njiani aliona nyoka wakipita pole pole, ilikuwa ishara ya dunia ya mapepo. Alifika nyumbani kumwona mama yake, lakini macho yake yalikuwa ya ajabu sana. Ndani ya kivuli kulikuwa na siri, nguvu za kichawi zimejaa katika damu, nguvu za kichawi.
Umenifuata tena na huku unasahau yale uliyotenda shambani.
Mama na mwana wamefungwa na giza. Jokx Masta anapigana na laana, nguvu za kichawi, moto wa asili, kijiji kizima.
Vijana vya leo kufuatilia fuatilia tu mambo za watu.
Vita vya damu havitaisha. Mdogo wake sasa ni mfalme wa wachawi, anatawala dunia ya giza kwa nguvu kali. Mama yake pia amekubali giza, wanataka kumwangusha ndugu yao, lakini Jokx Masta ana moyo wa simba, hatakimbia mbele ya giza la familia. Usiku utamua hatima ya damu, kijiji kitasikia kilio cha roho. Nguvu za kichawi zinaita usiku, roho za gizani zinacheza karibu. Mama na mwana wamefungwa na giza. Jokx Masta anapigana na laana, nguvu za
Adu Immortalis Libri Spondeo Nex Adve hoc mort.
Uko?
Ah, binti yangu niko kwenye mazoezi.
Bora hata wangekuwa kuliko kukuacha mzima. Sumeona sasa, wangekukata na chile chipara chako vile mzee.
Wewe umeniambiaje? Wewe umeniambiaje wewe?
Kalibelungu ye kalenkuwa kalenkuwa kalibelungu ye kalibelungu ye kalenkuwa yemwe kalenkuwa kalibelungu ye kalenkuwa yemwe kalenkuwa kalibelungu ye kalenkuwa yemwe kalenkuwa kali ye kale.
Odi kwa mama Kaza.
Ni nani kule?
Ni mie Sarkozy wa Kongo.
Ingia ndani! Ondosha viatu vyako. Kalibelungu ye kalenkuwa kalenkuwa kalibelungu ye. Bankambo, mambo yako wakuu wameshanionesha, ila anayekuchezea ni mkuu hata zaidi yangu mimi, lakini minaenda kumizimu ili bakusaidie binchi. Mimi Makazara sijawahi shinda, sasa nisubiri mizimu ya Bankambo. Yemwe kalenkuwa karibelungu ye kale, yemwe kalenkuwa karibelungu ye kale, yemwe kalenkuwa karibelungu ye kale, kalenkuwa karibelungu ye kale, yemwe kalenkuwa karibelungu ye kale, karibelungu karibelungu ye kalenkuwa, yemwe kalenkuwa karibelungu ye kale, yemwe kalenkuwa karibelungu ye kale, yemwe kalenkuwa karibelungu ye kalenkuwa.
Awazaki. Kuu. Nimekutuma kwa yule binti, kamsumbue na umtese. Yaani sitaki muue. Inabidi atambue kama timu la wakomando ina nguvu kali. Sawa?
Sawa mkuu.
Nenda kwa sasa katimize.
We binti, unafuata nini hapa?
Ah, mama Kazaro, shikusema nikuchunge hapa sasa binakuwa tena je wanzo niliza.
Ndiyo hivyo. Sawa, sijakosea bado. Sasa nataka nikusaidie na nakupa hiyo dawa, chukua hayo. Na utabeba kinyesi chako na utatumia ndani ya chakula.
Ah, mama Kaza, kinyesi njo nini tena?
Huko Kulubumbashi wanasema kama mavi yako ile utanyama na uweke ndani ya chakula na ukule. Unasikia binti?
Sawa, tatimiza.
Ale, ondoka, ondoka, nyanyuka, nyanyuka, ondoka.
Usiku umefika, kijiji kime.
Kibonge,
Mkuu,
mbona unaonekana mtu mwenye wasiwasi sana? Na mbona umevimba?
nimejigonga mlangoni, lakini niko sawa.
Kila leo mpumbavu. Nimeshajua hiyo yote iliyotokea huko. We mpumbavu au mshenzi? Yaani huyu kijana amezidi nguvu. Yaani yule kijana na nini? Ya kupingana na nguvu za kichawi. Sasa na kuongezea nguvu nyingine. Hakikisheni na kumleta hapa. Jo. Nendeni kamlete hapa yule kijana. Haya si mageni kwenye chama. Mbona umeshika mkono nawe?
Hamna mkuu, hamna mkuu. Wamenikonga kwenye pikipiki.
Hamna vipi? Wakati umeshika mkono?
Mkuu, wewe ukapikwa tu, ana lolote. Tabita tu mkuu, kama mke wa bosi Osiantamu.
Ha? Wewe umesemaje? Subiri, subiri kufundisha adabu.
Wewe, kinini kilikutuma umshike yule kijana? Mimi nilikuambia umfuatilie popote anaishi. Wewe ukamshika. Ona sasa umepigwa. Umepigwa. Tazameni. Kiherehere chako kimekuponza. Ona sasa umepigwa. Miguel,
Mkuu.
nakupa hiyo kazi. Hakikisha na kumleta yule kijana hapa kwenye kundi la komando, kwa maana nakutegemea sana.
Ah, mkuu mimi kwa kweli hiyo kazi mimi siwezi.
Uwezi? Uwezi kivipi sasa? Ah. Umeanza kupingana na mimi mkuu wako. Yaani umeanza kujisahau. Sasa sikiliza. Tena sikiliza. Iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kunijibu maneno kama hayo. Sasa nakupa hiyo kazi, uiongoze na uifanye kwa wiki moja tu. Nisikilize, na usipofanya hivyo itakula kwako. Sawa?
Sawa.
Mkuu, kuna habari nzuri, tena habari nzuri sana. Yaani leo ni siku ya sherehe, tena sherehe mkubwa sana. Yaani tumepata mboga.